Ibwe angi bulunge dongo batu ba familia baotenda byamanga wana nalamo au no mwana nabechwete batu ba kanisa tomotenda uno mwana ashile mwana wa Sunday school, ashile mwana obele wa unda kanisa manga mwana ombangiwe miongoni mwa bana ake bana bashile muchanga kanisa ewo ngashilemo, lakini malwache tebila bimasaulwa lumbakalo masongu ibana iwe manga mano masuku mose maeta natashili musangana na bana ake byacherera ewisangana, lakini abela onda kanisa manga na akashi ele mwana wa mwanue bulamu bwake tatwikia sambila na mwene ombengana batatizo bene tatula na misomo itonatenda wale yabula lumbaka ashi ele mwenu tashilana omabube bwa mesi na bibyo tomotenda abechangibwe bino bya eta mwene ombe lono suku ibya onda wale na abecha kwatelechewe longe lusuku bange bashibashe bayosanga omone ombe abechangibwe mama.
Wapenzi na wasi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili, zipinganazo na roho. Ziepukeni tamaa za mwili, zipinganazo na roho. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Usiwe nayo ya kupendelea watu, iwe ni hasira ya kuacha mabaya. Iwe ni hasira ya kuacha mabaya.
Je, mtu akifa atakuwa hai tena? Ni hapa kunapatikana miongoni wa watu wanaojitundika. Wakati mtu anaishiwa na fikara za kujua kama mtu ataishi tena, moja kwa moja kama akiwa na matatizo chungu tele, kakata ushauri kukamata kamba na kujitundika, akizani ya kwamba mwisho wake unamalizika. Mungu aturumie sana. Neno la Mungu linauliza, je, mtu akifa atakuwa hai tena? Neno la Mungu linajibu, wale walalao katika mavumbi ya nchi watafufuka, wamoja waingie katika uzima wa milele na wengine watafufuka na kuenda jehanamu. Tunashukuru tulipata ushuhuda ya huyu kijana hapa. Usiende kuume wala kushoto, kwa sababu mimi ninaenda njia ya watu wote wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote tulio hapa, ikiwa tuko watu 10,000, upende usipende, kaburi linakungoja. Lakini cha kufurahisha, mwimbaji anasema, Bwana, unaye magari maelfu, unichagulie lenyewe. Wakristo, mtu mmoja akasema ya kwamba Wakristo wanakuwaka na kitu hawajui kama wana kitu gani. Wakati mpendwa anakufa hivi, kama mtu wa familia alisema, mtu akifa hivi utasikia hapo juzi juzi majana habari zinakuwa hamna habari, isiyewezekana shangazi yake, isiyewezekana ni nani, kama batakwenda Makere kwenyewe wanaenda kusema sema uongo kule kuwa wanatoka kule ni habari vya uongo, asema ni tate yake tu, ni babu yake tu. Yawezekana mtu mmoja akasema mtu aweze kuwa nasema sema buroki kama hana ule uburozi.
Mkiona mtu mfamilia yenu, mmajamaa yenu akisema sema bulozi, mumchunguze vizuri. Mtu aweze kusema sema bulozi kama habujui. Mumchunguze vizuri. Ali mwi alakanya. Peki mwi alakanya. Mpaka bana chumomi. Ebubi kwa bakwazilira. Kwa bakwaza alakanya. Basi tusiwachoshe. Tunasema ya kwamba kijana huyu analala. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana analala. Mwende na habari ya kama huyu kijana analala. Mwenye naye akishuka na parapanda na mwaliko wa malaika huko mbingu atafufuka. Kama wazazi wako hapa, wako ndani ya Kristo, watamuona. Hilo ndilo neno la Mungu. Na Mungu atusaidie. Amen.
Tuombe. Mwene ombe Tata isetu mwikulu utumwami msoshi mchunde kile shitu wa Mungu. Tatenda makulemanga Yesu inwa itwaungwa itufariji saa chose na Mose mwingi na kendo via o utumwekelele kwa Tata. Shieta olaba balongo Tata ibatwala lutake Bwana Yesu obanda na eno elelo elehano ya o Bwana Yesu miambo yose ambelo lutake hano mwingi na eno elelo Bwana Yesu mwingi na msiba Kristo welele yose Tata ubateleche Tata bose batanga Tata ubateleche obaelele makole manga abacha etu bibi Kristo dora tule na familia henu ya shikwa Bwana Yesu ta ole mtu unafarijebo mwanadamu nao ngeta fariji nge mwanadamu nake, lakini ube Kristo imfariji wa ulu ujo ufariji banga msenge bose bashikwa etele enumile obakalo Kristo ujo Bwana Yesu sa chose ufarijebo yajo abeta etu nabo bange bamaini bolo suku boshika ese etebe shika mwana na cha ono abeta etu wakati mango mose Yesu ndago ya malaloni iyo ni waula Tata cha ono unose msangano shie malaloni tata bo mwenyewe utangulia mbele na bose ba ochange numa numba ko ya lombo akulu Kristo obalombola tumokocha manga lombaka ya balusu kwano iba etile mokole manga nibo bose wabumbwa na itete lusuku lunge osba itete tumokocha Kristo ibe mangose wa Mungu. Amen.
Ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ijapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25, 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6:7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ni amini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso.
Roho yangu kulindwa na wewe, uliyenifundisha kuita jina lako, sasa natumaini nategemea kwako, naona tumaini nategemea kwako, na katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa na wewe, uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini nategemea, naona tumaini nategemea kwako, naomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko, wanichukua mimi na
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na hapa tumefika ukingoni kuhifadhi mwili wa marehemu Ngoi Faraja, alikuwa mwalimu wa Sunday School. Unavyoona hapa ni wananoni wanakuja kustiri mwili wake. Vijana ni wengi ambao wameumia, kwa maana alikuwa bado ni kijana mdogo sana, lakini alikuwa ni mwalimu wa Sunday School. Mungu kampenda, kamtoa, tulimpenda ila yeye kampenda zaidi. Tulikuwa Sadi TV na timu nzima tukishirikiana kukuletea video hii mwanzo mwisho. Kwa nami J4G kijana wa Area Tanzania. Na Sadi TV natoa mkono wa pole kwa wafiwa. Mungu ametoa,